The playlist.
Back again, boys and girls, ladies and gentlemen, Shishi Magu right here. I love this new AKA, you already know. Now for the very first time, kwa mara ya kwanza Shishi ame reveal, ameitaja hapa kwenye show la Kibabe The Playlist, yeah? How sick is that? How dope is that? You already know. Shishi.
Yeah.
Yes, cheza na mic kidogo hiyo.
Yeah. What's up? What's up?
Yeah, I got you. Juni 23 ulipost picha ya Q Chief na ukasema kuwa my brother mwenye sauti yake, mtaalamu wa muziki hakuna, yani kama vile Q Chief, ndio maana ukaamua kuishare hii hapa, au ilikuwaje mpaka ukasema my brother Q Chief na mwenye sauti yake ukamuita mtaalamu?
Yeah. Yeah.
Ni kwamba hakuna mwingine au ni aje?
Yaani namkubali sana kakaangu, to be honest. Anapambana sana maskini. And yani kwa mimi binafsi namkubali sana sana. Kwa hiyo inabidi nisemee nafsi yangu kwanza. Kwa hiyo namwamini kwa kila kitu. Ndio maana nikasema my brother mwenye sauti yake Chila anaimba sana, to be honest.
Oh yeah.
Anaimba sana. Sana. Afu anaimba kwa feeling.
Noma. Mlifanya naye ile ngoma ya Lawama way back.
Zamani ya.
Yeah.
Yani ndio alihusika kwenye zile nyimbo. Yani sijui hata nikwambieje kuhusu yeye. Nampenda kaka.
Unamuona yeye ni ulivyosema vile kwamba mtaalamu, yani ni kwamba katika uimbaji na sauti yeye unampa nafasi ya kwanza like, au ni aje?
Yani yeye ana vitu vyote. Siwezi kusema ana kimoja, ana vitu vyote.
Ana package.
Mwenyezi Mungu yeye ana package yote kabisa. Watu wamsupport kwenye kazi yake, anatoa mpya.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Alivyotangaza ile kuacha muziki, wewe kama mtu ambaye ulifanya naye ngoma ya Lawama way back, na hii hapa comment yako ya kusema kwamba, I mean post yako ya kusema kwamba ana sauti na ni mtaalamu, kwanza uliipokeaje na je mliongea?
Kuhusu hii kazi yake mpya au
No, kipindi kile ambacho alikuwa amesema kwamba kama vile amechoshwa na muziki, amekata tamaa kabisa na
sometimes unajua kuna vitu vinakatisha tamaa, unajitahidi, unavurukuta, watu wanaweza kawa hata wasikutizame tena. Kwa hiyo mimi namuelewa sana kwa sababu mimi na akili timamu, naelewa hustling zake, na ndio maana mtu anaweza akasema hivyo. Unajua sometimes mtu anachoka, anajisikia vibaya. Kila anajitahidi kufanya hivi, kama yani watu hawaelewi wanataka nini, wanataka watu wao tu au vipi, wakati kuna talent zipo mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo aliongea kwa uchungu sana kuhusu ile, yani kiukweli.
Yeah. Wewe uliongea naye?
Ya, niliongea naye, lakini ana maamuzi yake. Ndio maana nakwambia kila mtu ana maamuzi yake na yeye kama mwanaume.
Oh yeah. I like that.
Yeah.
Lakini pia Juni 16 uliposti a black and white video ambayo ni black and white. Hiyo ni kwenye Instagram yako, na ulikuwa uko na mume wako of course Uchebe, na alikuwa anakusafisha safisha kucha pale na nini, alafu ukasema kila mtu na wajibu wake. Uchebe anabana kila sehemu. Ni kwamba jamaa anabana sana au wengine wanaona kama vile unampelekesha hivi?
Ni kweli. Hamna, simpelekeshi. Yaani anapenda tu kuwa kama mwanaume kwa engo yoyote ambayo inawezekana. Sasa kuna wakati tukiwa nyumbani hatuna kazi, mke wangu kaa nikusafishe miguu, nikutengeneze kucha, anisafishe yani niendelee kuwa msafi. Sio akafanye mtu mwingine wakati yeye anaweza. Kwa anafanya tu kwa mapenzi. Hakuna mtu anayempelekesha na mume wangu hawezi kupelekeshwa. Ni gentleman.
Oh yeah. Oh yeah. Sasa umesema asifanye mtu mwingine, lakini hapo hapo tena siku kama mbili tatu hivi uliposti picha huko na Lina, yeah?
Ndio. Yaani nilijua tu lazima mtaniuliza hivyo.
Yes. Oh yeah?
Jamani.
Sawa, sasa katika hiyo hiyo ukasema haikuwepo kwanza Uchebe, alikuwa ni mtu mwingine, na ulisema kwamba asante kwa kutukaribisha on your nail bar. You're the best, you're the best. Sijawahi kuona in town. Nail on fleek number 1.
Yeah.
Ina maana hata Uchebe hawezi.
Hapana. Unajua kwenye industry nikiwa kama kioo cha jamii lazima kuna watu ni wa support. Kama yule kaka ni mjasiriamali. Of course aliniita, dada naomba unisaidie, ukija utaniboost kwenye jambo fulani. Siwezi kumbania eti kisa mume wangu ananiosha miguu. Lazima nimpe na yeye yani support yake. Unadhani ningeandikaje sasa?
Oh yeah.
Lazima ningemwandika kwa good way.
Kwa kumjaza.
Yeah, sio kwa kumjaza. Kwa kweli anafanya kazi nzuri pale. Watu wengi wanaona, unajua sio kila wanaume wanawafanyia haya mambo wake zao. Wanaume wengine hawana hata muda, akirudi kalewa, akiondoka asubuhi anarudi saa 10, saa 4 usiku, saa 6.
Kabisa kabisa. Hatari.
Mwanamke anapata kazi ya kufanyiwa. Kwa hivyo yule kaka ameweka kazi ya kujikwamua yeye kama yeye. Kwa hivyo nikaona ni msupport kwa kumposti, na alichokifanya ni kwa kweli sio kama ni kazi mbaya, ni kazi nzuri. Hata kama ni wewe unaenda kufanyiwa tu, sio lazima eti ufanyiwe na mkeo, hapana. Umeelewa kakangu, umepita siku moja pale.
Mwanaume.
Kwa spa.
Mwanaume mwenzako anakupiga miguu nani?
Anakuosha miguu. Blaza, umetafsiri mbali.
Avi connect hapa. Najaribu kupata picha kile haviendi.
Unajaribu kuzoom.
Ana mabinti pale wa moto.
Wengi Wapo, yani Sparkle ni yeye ndo mwenye ofisi.
Kama wako pale sawa. Aye, sawa. Kama atanitafutia kama wapo kama hawa.
Lakini wafanyakazi wapo wa kike na wa kiume. Wapo maua maua.
Lakini mimi nina special treatment.
Umeona eh?
Kuna kufuli moja la kizazi sana hilo.
Inapendeza.
Uchebe alichukuliaje sasa hiyo ulivyoposti vile?
Hamna, mume wangu nilimwambia tu akasema hamna shida, una support wenzio. Kwa hiyo haina shida, ile sio kwamba wewe ndio unaenda kila siku, hapana. Umeenda leo tena alikuomba.
You're the best.
Kwa hiyo nabii yani siwezi kukatalia, ni lazima na support wajasiriamali vijana.
Nail on fleek. Okay. Oh yeah. Sawa, kwenye harusi yako na Uchebe, by the way, ilikuwa ni moja kati ya harusi iliyo trend sana na kila mtu aliipenda, hata the way ilivyokuwa. Kwanza ilikuwa imenoga ya kizazi sana, sick sana, ya moto, lakini kulikuwepo na mastaa mbalimbali waliojitokeza. Moja ya mastaa hawa alikuwepo Harmonize na alitoa ile zawadi ya gari, ilikuwa ni kama milioni 10 hivi nani. Lakini baada ya pale hatukuona feedback kama ile gari sasa kwamba imeshakuja na nini, matashtiti nini kilitokea?
Mimi nilimwambia tu nani Harmonize ndugu yangu. Kwa sababu unajua sometimes ukweli unasaidia. Harmonize alinipa nusu ya pesa ya gari. Kaamba dada yangu mimi nilikuahidi gari na lazima nikupe. Nikaambia usikonde, kuna gari kweli kama ulivyoona linauzwa. Akanipa hela. Nikanunua gari. Sasa kwa mambo mengine tena ya kuanza tena kupeleka kwenye mitandao mimi sikuona sawa, kwa sababu nafsi yangu mwenyewe ilishalizika. Kuna vitu navipelekaga mtandaoni vipo na havikwepeki.
Oh yeah.
Lakini sasa kama mtu alikufuata mwenyewe tushishi hivi, unaanza tena kumpeleka kwenye mtandao mwenyewe hata hakutaka. Na mimi ndio maana sikufanya.
Lakini ile ilivyotangazwa ilikuwa kwenye mitandao. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri feedback kwenye mitandao.
Ndio. Sio kila kitu kinachotangazwa kwenye mtandao kirudi kwenye mtandao, hapana. Vingine vinaishia under carpet.
Okay.
Yeah.
Watu walikuwa na tafsiri kwamba ile pesa kama ilivyotoka ilionekana kuna kula, hilo ni moja wapo.
Nikala.
Lakini lingine ni kwamba kulikuwa kama kuna kesi sijui ilikuwa inaendelea ya wewe kutokuperform da live, ikabidi ule mkwanja upeleke kule kwenda kuzima kesi.
Makubwa. Ndio ni jipya kaka, nalisikia kwako. Hamna kitu kama hicho hata kidogo.
Sasa ile pesa uliitandika au?
Nimekwambia nilinunua au umesahau nimesema nilinunua gari. Gari ambayo ndo nasambazia chakula Shish Food Noah.
Ilipo. Okay.
Si ndio? Nimeongea ndio hivyo yani. Wao wanaongea sometimes wanapenda habari za uongo. Unajua sio kila kitu cha coding mnakichukua tu mnakinini, hapana. Mnatakiwa mfuatilie, mfanye research ya hichi tuliambiwa ni kweli. Mimi ndio nakuthibitishia kwamba ni kweli nilipewa pesa na nikanunua.
Kiko vipi? Oh yeah.
Yes. Ila tu sikutaka kwenda kufanya tena matangazo.
Kizazi. Okay.
Yeah.
Na ile ya Diamond alikuuliza pale kwamba alikuuliza kwamba utapenda zawadi gani?
Diamond ya.
Wewe ukachagua promo nadhani, eh?
Sio promo. Nilichagua anifanyie tangazo yeye kama yeye.
Yes.
Afanye tangazo la Shish Chill.
Pilipili zile.
Aifanye kama yeye. Mimi ni dada yake. Nimetoka mbali sana Nasibu.
Mm.
That one ananiheshimu kwenye kazi yangu yote, nikimuita anakuja.
Yeah.
Hata kama ninamwambia ninaenda wapi na kazi yangu anakuja. Na mimi kwenye kazi yake naenda kwa sababu tunaheshimiana. Tulipotoka tunapajua mpaka sasa hivi.
Yeah.
Anakuja kufanya tangazo akitoka America la Shish Chill.
Manake alikuonekana pia hilo.
Yeah, anakuja kufanya, tushafanya kila kitu.
Oh yeah.
Anakuja kufanya tangazo ambao yeye mwenyewe ndo ana idea yeye mwenyewe.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nimemwachia mwenyewe. Yeah.
Sawa, lakini pia hapo hapo baada ya Iyena kutoka Juni 1 kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti picha ya Diamond na Zari ambayo ilikuwa ni picha imetoka kwenye video ya Iyena, na ukasema kwamba kawimbo katamu na wifi yangu kaitendea haki, na ukamtag Zari na ukamtag Diamond. Kwa hiyo unaamini mpaka leo Zari ndo wifi yako?
Kwa kweli. Yaani ni kweli kabisa. Yaani mimi hata mimi namwambiaga Nasibu. Yaani ukitaka tugombane usizungumzie hizo habari. Kwa hiyo ananiambia Shishi basi poa tupotezee tunaongea mambo mengine kwa sababu hataki kunikwaza.
Yeah.
Yeah. Lakini mimi naamini hivyo.
Namna.
Kama wana mambo yao wengine ni wao.
Oh yeah.
Kwa mimi bado naamini hivyo yani.
Kwa nini?
Kutokana na ambavyo walivyokuwa wanaishi wapo, the way Zari ambavyo amejitoa kwa Nasibu, kampatia watoto wawili na Diamond mwenyewe ananiambia mimi siwezi kumwacha Zari, kwa hiyo mimi bado nabaki kwenye pale pale. Siwezi kumwacha Zari.
Aliwahi kukutamkia mwenyewe.
Hawezi kumwacha, na hawezi kumwacha.
Oh yeah. Ukipiga naye story anahamisha hizo.
Tajiri. Anahamisha sasa hataki kunikwaza sasa tutagombana.
Na wewe unampush sana.
Yaani hatuikana, namwambia vipi nakuaje mwanangu? Sauzi. Ah, sisi niache bwana nini hivyo hiyo.
Anarusha steam.
Lakini namuelewa mwanangu. Namuelewa sana.
Alionekana kama vile Hayuko njia kuu, anarukaruka sana. We kama mtu ambaye umetoka naye mbali na ni mwanao ambaye unaweza kumchana chochote, ulisha labda kumwambia hiyo mienendo na nini?
Nasibu ana principle zake. Siwezi kumwingilia kwa sababu ni mtoto wa kiume, ana maamuzi yake. Kwa hivyo namwachaga wakati mwingine afanye anachojisikia, kwa sababu siwezi kuyajua yanayoendelea ndani. That's why kinaambia shishi kausha tu, mimi nakausha namwacha. Kwa hiyo siwezi kumwambia kitu chochote. Ila kipuyanga na mchana. Hiyo ni ukweli na anajua.
Oh yeah?
Yeah.
Kizazi sana. Septemba 9, 2017 uliposti video clip ya Rihanna ukasema kichaa mwenzangu na ukamtag Rihanna.
Tena nampenda vibaya mno. Umeona hapa hata hapo hiyo ni yeye yani hapo kwenye ile video yake. Sio umeona?
Kizazi sana. Kwenye video yako mpya Mchaka Mchaka.
Kuna sometime kafunga kitu fulani, nampenda sana.
Na hata pia account yako ya Instagram unatumia Bad Girl Shishi, yeye anatumia Bad Girl Riri.
Yeah. Bad girl Shishi. Yeah, yes.
Oh yeah. Na ukasema kichaa mwenzako, kwa wewe ni kichaa na Rihanna kichaa.
Yani tuna copy. Yani ana maamuzi yake, unajua yani Rihanna hawezi kumpangia chochote.
Oh yeah.
Yani ndio hivyo yani tu, yani dunia hii bana hii. Yani mi bana ndio hivyo. Tu mi bwana ningezaliwa tu Ulaya huko nikakutana na kina Rihanna nini. Tuka copy and paste.
Ujibutue.
Yani basi tuseme ndio hivyo.
Kizazi sana. Oh yeah, again November 30, 2017 uliposti picha upo kwenye kama shamba fulani si pale nini na mananasi, na ukasema kuwa nadhani kile ni kama
Nilikuwa shambani kwangu Geita huko.
yes, alafu uwe kwanza ukapaita jimboni pale. So hiyo ni project yako ya mananasi au nini?
Mimi of course mimi na mashamba kaka yangu. Kwa hivyo nilivyokuwa nimeenda kule Geita, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kikazi.
Yeah. Yeah.
Lakini nikabidi nipite na sehemu yangu ya shamba, nimekuta wanavuna nini? Mananasi. Sawa.
Yeah.
Alafu msimu ulikuwa mzuri sana ule.
Hatari.
Nilipata hela.
Kizazi sana.
Mimi na shamba jingine hapo njia ya kwenda Mtwara mahitaji njia ya Mbagala hii. Bwana we.
Kilwa Road au nini?
Njia ya kwenda huku tunaenda majina
Ndio hiyo hiyo.
huko huko na shamba la pilipili. Kwa hiyo yani mimi napenda sana kulima lima, sijui kwa nini napenda.
Oh yeah.
Yeah.
Iko ndani yako hiyo.
Napenda.
Sawa. Pia kwenye harusi yako alionekana mtu wa karibu sana ni Babu Tale, na anaonekana kuna maneno au mawaidha alikuwa akiyaongea kwenu. Ni maneno gani ambayo unayakumbuka kwa Tale ambayo mpaka leo unayafanyia kazi?
Kwamba ndoa yako usiipeleke Instagram. Ndoa ni ndoa. Haihusiani na kitu chochote. Niheshimu ndoa yangu, ustaa wangu niweke pembeni. Ndio hicho ambacho nakikumbuka.
Oh yeah.
Yes.
Na watu wengine walianza pia kufikiria kwamba kama vile labda sasa baada ya pale Tale angeweza kuwa na kumanage mfanye kazi na nini. Ulikuwepo huo mpango?
Hapana, Tale ni kaka yangu, bosi wangu. Yani ananisaidia vitu vingi by the way. Unajua sio mpaka kila kitu mtu mpaka akupe pesa. Kuna wakati anakupa mawazo, shishi fanya hivi, fanya hivi, ambayo anakupatia pesa. Yeah.
Oh yeah. Sawa, pale kwenye mgahawa wako pale mastaa wengi sana wao wanakuja kula pale ya. Support iko vipi? Na kuna siku niliwahi kumuona Jokate alikuja pale, niliona zile Instagram stories na nini. Kwanza unajisikiaje unapoona mastaa wenzako wanadondoka kuja kukupa support?
Na fresh sana, alafu najua kwamba kiasi gani wananipenda na kunikubali hustle zangu. Wengi wanakuja, alafu mimi sinaga kawaida kupiga piga picha sana, kila mmoja anayekuja. Wengine hawapendi, unajua.
Yeah.
Sio kila mmoja anapenda akija pale umpige picha.
Yeah.
So wanakuja wengi wengi tofauti. Umeelewa?
Yeah.
Alikuja kipindi kile meneja wa Wizkid.
Oh yeah? Sunday R.
Yes, Sunday Hour, kama unakumbuka.
Yeah. Yeah.
Wakati ndo nikafanya na ngoma na yule hiyo.
Na yule msanii wake yule.
Na Track Kiki Remix.
Yeah.
Walikuja pale, walienjoy, walikula sana, wakapenda chakula cha Kiafrika. Lakini mimi mliona kama nimepost picha yote. Yaani kuna vitu vingine vinapita, yani watu wanakula wanaenjoy kwa sababu sio sehemu ya matangazo.
Kausha.
Watu wengine wanakuja na privacy zao, sio lazima niwapige mapicha niwarekodi. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuja pale kula, to be honest.
I like that.
Yeah.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen. Nipo na Shilole kwenye show la Kibabe The Playlist right here. Do not go nowhere.
Shishi Magu, Shishi Magu, we.
Hatari sana. Hiyo mpya hiyo eh.
Yeah.
Yes, she got a new name today. Leo Shishi Magu ndo imezaliwa hapa. So mark the date.
Yes, Shishi Magu. Yeah. Tarehe, of course, leo ni tarehe 29, 20.
Siku kama ya leo inabidi ikumbukwe ya. Tarehe 20 ya. So mark the date. Ulikuwa umesogeza mbele kwa sababu ya kuna order ya msosi nini?
Moda za mtoto zina roll sana hapa kichwani sometimes.
Oh yeah?
But I like the name, my name seriously, and I like my presence. Nampenda rais wangu, that's why nimechange the profile name.
Yeah.
To the new name.
Yeah.
Oh yeah, I like that.
And I want to change the profile on Instagram. Yeah, kutoka now.
When are you changing that?
No, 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 now. I want to change it now.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Again Shishi, ulipost picha huko na like 2 days ago uko na Uchebe kama haba limekolea sana na ukasema kwamba mahaba kama yote. Sasa pale chini kwenye comment zilishuka comment za watu wengi sana. Mmoja wapo alishuka Idris Sultan, yaka comment akasema nahisi kama tattoo yako inasema washroom to the left. Na anavyoelewa mimi ni kwamba kila tattoo ina maana, na tattoo ambayo ilikuwa inaonekana ni ile ya maneno kama ya Kichina Kichina hivi. Idris kaitafsiri kwamba washroom to the left. Yeye kwako ina maana gani?
Kwanza washroom the left manake ni
Tumuulize Idris, eh?
apigiwe simu.
Yaani washroom ni sasa sijui tusemeje. Msalani upande wa kushoto. Yaani ukitaka kwenda msalani pita upande wa kushoto.
Ah, okay.
Ndio washroom. Au unajua toilet tu.
Amekosea. Shule aliyosoma Idris itakuwa inampa shida sana. Kichina kama vile mimi kinavyonipa shida Kizungu.
Oh yeah.
Tattoo yangu iko hapa inasema imeandikwa jina langu la Shish Baby. Kwa hiyo ameita tu jokes, mimi tunataniana sana.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Again kuna ile picha ambayo ulipost huko na Baba Joyce, ulishare kwenye mtandao wako wa Instagram na of course ameshafariki, na ukasema kwamba pumzika kwa amani Baba Joyce. Kwa jinsi ambavyo ulishare hii, ulikuwa umeshow tu some love na nini, lakini status yako ni kwamba uko katika ndoa. Mme wako labda yeye anaichukuliaje na mtoto pia anamchukuliaje, mnaishi naye vipi and stuff like that?
Mtoto wangu ana hawezi kusema anachukulia chochote kwa sababu mimi na baba yake ambaye ni marehemu sasa tulikuwa wapenzi zamani sana wakati yeye ndo amezaliwa. Kwa hivyo nilimpa historia na baada ya hapo maisha tu yakaendelea. Kwa hiyo anaelewa kwamba lazima niwe na mtu mwingine, maisha yaendelee kwa ajili ya kuweza kutu control kwenye maisha yetu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Na
Na mume wangu hawezi kujisikia vibaya kwa sababu sio yeye tu, hata yeye angekufa au yeye angeweza kutangulia mbele ya haki au mimi. Kwa hiyo vitu vya vifo au matatizo havinaga shida kwenye jamii yetu jamani.
oh yeah. Ulishow tu ile saa kuonyesha nani?
Nimeshow love na ni kweli, na kwa sababu ni baba mtoto wangu, nitaachaje kushow love? Yaani nitakuwa na binadamu gani ambaye sina uchungu? Nione tu siku imepita, haiwezekani. Na nilienda Igunga nikahakikisha nimemzika mwenzangu, ndio nikarudi Dar es Salaam.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya labda before, kabla ya kuingia kwenye ndoa, ambacho unaweza ukakishare kwenye media ambacho kama kina kusumbua hivi? Yaani you wish kama usingekifanya kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Hamna, vyote mimi nilikuwa viko kwenye on time.
Oh yeah.
Yeah, hakuwa na chochote ambacho kingenisumbua au kinachonisumbua mpaka sasa.
Yeah. Kuna ile kiss ambayo uliwahi kukiss, nadhani umekutana nayo kwenye mitandao. Watu wana, na sijui kwa nini wakimuona Shilole ndo wanamfatafata sana, labda kwa sababu ya likes au kutrend, I don't know. Ambao of course ilikuwa ni mahusiano yako ya nyuma huko way back, wanaishare, na hiyo ilikuwa ni kabla ya ndoa. Ni kwamba watu unahisi wanataka kukuharibia au kumchoresha Uchebe au ni nini?
Labda tu nikwambie kitu kwanza, mume wangu alivyoona jana alinifuata akanipa bonge la kiss.
Wacha we.
Alafu akaniambia mke wangu nakupenda sana.
Wacha we.
Forget about mitandao. Hawaniumizi na siwezi kuumia. Na haumii na wala hai. Kwa sababu sana najua anamfanyia makusudi ili apanic. Lakini nimempata mwanaume ambaye ni mstaarabu, anaelewa.
Yeah.
Na akasema mke wangu nakusupport kwa kila kitu. Achana na vilivyopita kwa sababu najua haya yalikuwa ni mambo ya zamani. Kwa hiyo hawezi kusema eti mume wangu ataumia. Na amekuwa ni mtu ambaye ndo ananipa faraja katika kipindi hiki.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Uchebe yuko pale. Anacheza vizuri na nini.
Of course sana.
Kila mtu na wajibu wake.
It's your time yako ikipita basi kuna time ya mwenzio.
Oh yeah. Sawa, lakini again ilionekana kama vile pia yani hivi vitu vinaendelea sana. Wewe binafsi, kwa sababu umesema hapa Uchebe ndo kama anakufariji, vinakukera? Uchebe unasema yeye anachukulia barida. Wewe binafsi, kwa sababu vinakuwa vinakuja mara kwa mara, na sasa hivi status yako huko kwenye ndoa, vinakukera au unahisi kuna watu wanakuwa wanavichezesha huko nyuma au ni aje?
Hapana, mimi kwanza tu binafsi mimi mwenyewe si I don't care.
Oh yeah.
Yaani haviniushughulishi wala chochote. Sababu mume wangu ataniambia, mke wangu kuna hiki wamenitagi, na ananiambia achana nao mke wangu. Wamenitagi lakini mimi sina time.
Oh yeah.
Yaani unajua ile mtu akikwambia achana nao mke wangu. Yaani kama vile ndo anakuambia ni mke wangu, yani mimi sina tatizo, ndo nakufariji hapa. Yaani achana naye, yani wewe endelea na mambo yako unayoyafanya.
Usijali, usipe nafasi.
Usijali.
Oh yeah, sawa.
Ndo kama hivyo.
Sawa, issue nyingine ambayo imetokea hivi karibuni na of course lazima tuizungumzie ni issue ya kuonekana kuna mvutano mkubwa sana kati yako wewe, Nay wa Mitego naye ameingia kati na Muna Love na nini, lakini mashabiki wanakuaga na mtazamo wao. Mimi nitakuja kwenye upande wa mashabiki kwa sababu kile kilichotokea kimeshatokea, kikaanza kutengeneza picha tena nyingine ambayo of course Nay naye alikuwa kaishare. Ni kama vile Shilole aliingia kwenye issue ya Muna kwa sababu ya kiki ya kupush ngoma yake mpya.
Wewe ndo unahisi au mashabiki?
Kwenye hii comment ya mashabiki na comment ya Nay kama uliisoma, labda nikusomea Nay.
Okay. Mimi labda nimeielewa, nilimuelewa.
Oh yeah.
Nay ni kakaangu, namheshimu sana. Siwezi kumfikiria vibaya pia. Huenda naye amepita hivyo hivyo kama ambavyo watu wengine wanavyohisi. Lakini mimi siishi kwa kiki. Maisha yangu wenyewe ni kiki tosha.
Oh yeah.
Alafu kuhusiana na issue ya huyu dada, mimi sikutaka hata kuongea kwa sababu sina ubaya naye.
Oh yeah.
Ila imetokea tu. Yaani tayari mimi niko kwenye, kwa mfano kama sasa hivi hapa Omi tunafanya interview, tukasikia habari ya kifo. Utaacha kuniuliza, si utasema breaking news. Si umeunga? Sasa ndio hivyo. Lakini upo tayari kwenye kazi yako. Kwa hiyo ukitangaza habari ya kifo tena utaonekana umetafuta kiki kwenye interview ya watu, ulikuwa na interview yako, kwa hiyo ina maana ungeacha interview au usingefanya lile jambo.
Lazima u break the news. Yeah.
Sasa mimi yani imenikuta tayari niko kwenye sehemu yangu ya kazi. Lakini nilichosema nikakiongea mimi sio kwa nia mbaya, sikupenda tu kwa sababu ilikuwa sio time yake bado, mle muda bado alikuwa anatakiwa kuchillax, ni muda wa kutafakari mengi sana na kumuomba Mungu. Yani haikuwa, yani hilo tu ndio lilikuwa tatizo langu, wala hakuna tatizo jingine.
Hapo tu.
Hapo tu bado sana ilikuwa.
Okay. Oh yeah.
Lakini mimi sisemi mashabiki, timu.
Kuna mambo ya utimu yameingia.
Lakini mimi pia namuelewa mdogo wangu. Kwa hiyo sina tatizo lolote. That's why wakisema si mimi I don't care. Ndio kwanza nabandika picha nyingine mpya. Oh, hatutaki, lakini ndio unaenda kulike na mambo yanaendelea kuwa makubwa na kila kitu kinaendelea kuwa vizuri.
Oh, sasa hizo timu ni nani ambazo alizicontrol?
Sijui yani mimi mwenyewe, mimi sijui mwenyewe, sio timu yangu. Mimi sina timu ya mambo ya ajabu kama hayo.
Kwenye mitandao hauna?
Yaani kuanza kusema oh si mimi ni vitu gani kuandaa watu waje kunichamba. Yaani unanichamba mimi, unachamba upepo. Sababu mimi sielewi somo wala darasa.
Kwa hiyo Nay naye kwani ni timu naye? Alipika upande au?
Nay ameongea tu naye. Lakini nilimchana nikamwambia we brother, alafu hutakiwi kuingilia mambo ya kike. Ungekaa kimya tu. Sababu vitu vingine havihusu. Yeah.
Alitoa kama kimtazamo fulani hivi.
Mtazamo, mbona hukutoa mtazamo na kakaangu?
Sasa mimi sio mtu hayo mambo hayo.
Yeye mimi sisemi amekosea, lakini angetulia tu kwa sababu mambo ya kike angetuachia sisi wenyewe wanawake tumalizane nao wenyewe. Kama kuchambana, kushikana madela, kukamatana ni sisi. You man unaingiaje?
Sema kama vipi ungeamua labda umchukue Uchebe, muende zenu bichi huko, mkajibutue na nini? Ile ingeenda sana anasema.
Yeye mbona amekaa kimya naye? Atulizane, mwambie atoe naye nyimbo, tumeshachoka. Amekaa sana mambo, kwanza alikuwa anakitembea kabinti kale kadogo. Naye nyamaza tu, nitamchamba naye.
Kanani yako?
Si Nay aache mambo yake naye. Mwambie Nay hivi, sister yako Shilole anasemaje?
Kabinti gani tena?
Anajua unampenda na mimi nampenda sana kakaangu.
Oh yeah.
Lakini ya mambo yangu hayaache kama alivyo.
Mambo ya kike umesema ya.
Ya kike hayaache kwa sababu mimi sitaki bwana.
Ha.
Nay kitu gani Nay, lakini Nay unanitafuta nini wewe? Mi dada yako ujue, sipendi mambo ya ajabu. Au nao unatafuta kiki?
Akupitia Shilole sasa. Na umesema utoi kiki.
Mimi jamani, mambo mengine yananichosha, maana Nay rafiki yangu jana nampenda, ni kaka yangu juu hapa.
Hatutoi kiki.
Amesema tu labda naye kwa mtazamo, usikuta naye ameongea kwa utani hivyo hivyo.
Lakini ilionekana kama serious ile imeenda sana.
Ana userious huo Nay, ana userious. Umpigie simu hapo. Waanza ataanza kucheka vibaya mno. Ana userious huo.
Tayari sana. Kwa hiyo ulichukulia kama joke tu.
Mimi nimechukua kama jokes tu. Sikuwa na kingine.
Oh yeah.
Yaani siwezi kummind hata kidogo. Yaani msimind mtu yoyote. Yeah. Kwa hii situation yote iliyotokea?
Okay sir.
No. Nitakuwa mshenzi. Siwezi kummind mtu yoyote.
Kwa hiyo una keep peace tu.
Amani tu.
Mi amani, tuna amani endelee kutawala kwa sababu vitu vitapita, mashabiki wapo.
Oh yeah.
Mashabiki kama mashabiki walimkataa Mange Kimambi na alikuwa anakaa nao kila siku. Siku tukio yake nataka kulifanya, wewe unawafanya watu wa Instagram hawana akili, wanakuangalia tu. Mwisho wa siku utafanya jambo lako watu wanakimbia, hawana time na wewe.
Du.
Ndio watu wa Instagram. Mama siala ni.
Kwa Nay naye akitoa ngoma watu wa Instagram
Yaani asiwa mind, yani ni wale, yani wale wapo mwingine unakuta anakaa Mbwinde huko mbali.
hatari huko.
Hata hakujui maskini, anakuonaga tu kwenye TV, hajawahi kuonana na wewe lakini atakuzungumzia kama anakujua.
Ne bana. Ndo mitandao hiyo.
Ndio mitandao, lakini mimi najua haya mambo, ndio maana siyapanic.
Kuna comment yote ya shabiki ilishawahi kuja kwenye mtandao ikakukata sana ikakuharibia siku?
Sijawahi, aise brother, tangu nimekuwa kwenye hii dunia, tangu nimekata lingi, mimi sijawahi kusema kuna comment imenikosesha, la. Never. Sijawahi, hamna jipya.
Bana, vyote ushakutana navyo.
Yaani vyote mimi naona vya kawaida, yani kama mtu anasoma gazeti tu. Sielewi yani mimi ndo naonea huruma wao.
Lakini mwanzo ilikuwa inakusumbua sana.
Haijawahi kunisumbua mimi, haki ya Mungu na hapa mbele za Mwenyezi Mungu, mama yangu mzazi. Sijawahi kusumbuliwa na any comments yoyote. Si umeelewa?
Acha.
Sijawahi.
Okay. Sawa, by the way pia Shishi, katika video yako mpya, let's talk about your new project now, Mchaka Mchaka. Kwenye video yako ya Mchaka Mchaka uko wewe na Uchebe tu.
Bas.
Yes, hujataka sijui mambo mengi na nini na nini.
Nimeshow love, nimeonyesha mapenzi mimi.
Lakini ulikuja hapa hapa Times FM hapa na ukasema kwamba hutofikiria kuweza kumtumia Uchebe kama video king, kama unakumbuka. Sisi tunazo hizo record. Lakini hapa kauli yako hiyo hujaifanyia kazi kauli yako ambayo ulisema hapa hapa Times FM.
Mapenzi kakaangu, mapenzi mabaya.
Nini kilibadilika? Hatari.
Wewe acha tu.
Chebe yule.
Nikasema nikawa namuonea, nasema mume wangu sasa kwanza ana wivu. Halafu akiona mimi mwanamume ananishika nasikia vibaya sana.
Bana.
Hata nikazoom ile video nikisema nishoot na mtu mwingine ya mapenzi atakuwaje? Nikasema tu kibinadamu, ngoja nishoot na mume wangu mwenyewe, nimtengeneze mwenyewe, sio nimridhishe, nimtengeneze mwenyewe, nishoot naye mwenyewe video yangu kwa sababu nyimbo yenyewe ya mapenzi.
Umridhishe na.
Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna video zingine zipo ambazo zinafuata, sio lazima hii kuwepo, hazitaweza.
Okay.
Lakini kwa hii ilikuwa kwa sababu ni ya mapenzi. Nikaona nimweke tu mume wangu niweze ninachokifanya kiwe real.
Oh, ah.
Yeah.
Na umesema hapo unamtengeneza. Sasa kama itatokea msanii kama itatokea msanii kama nini akataka kufanya naye video?
Ah, bana hapana bana, sio kweli. Mimi nimefanya kwa ajili yangu mimi tu, yeye hawezi, maana anajua kwamba haiwezekani.
Nini akitaka kufanya naye video?
Hakuna kinachowezekana, hawezi. Ilikuwa ni video yangu tu.
Basi.
Bas. Na video hii tu.
Kwisha habari yake. Ndo basi.
Bas.
Okay. Umesema hapa anachukia mwanaume mwingine akikushika. Kuna show yako uliwahi kwenda Sumbawanga,
Hizo ni show zangu za kila siku na yani kwenye swala la show kwa kweli.
alafu ukamwita mwanaume pale kwenye stage pale.
That shish baby.
Akavua zile nguo za juu lakini hakuvua zote ya. Alafu mkaa mnafanya yenu pale na nini. Yeye anachukuliaje hivyo ukiwa kwenye show? Anakushika mwanaume.
Unajua sometimes inauma, lakini sasa ndo namwambia nipo kazini mume wangu. No worry. But asifanye naye kitu chochote. Si cheo tu, kwani kuna kingine? Hamna. Kwa hiyo anaelewa.
Okay. Sawa, bana Shishi, right about now ni maswali ya yes no ndio au hapana, alafu tuje tuisikilize ngoma yako mpya ya.
Okay?
Yes, unaamini kuwa Zari bado ndo wifi yako kwa Diamond?
Yes.
Unamfollow Muna Love kwenye Instagram?
Yes.
Unamfollow Nay wa Mitego kwenye Instagram?
Yes.
Utakubali Uchebe akiongeza mke wa pili?
No.
Una beef na Muna Love?
No.
Una beef na Nay wa Mitego?
No.
Akitokea msanii wa kike kufanya video na mme wako utakubali?
No.
Okay, fanya kama una introduce ngoma yako inahusiana na nini na kama kile una chochote unataka kushare kwa fans.
Oh, thank you so much. Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa uzima mpaka dakika hii.
Yeah.
Jana ndo nimeachia nyimbo yangu, leo na siku mbili. Mashabiki wangu natumai wameipokea vizuri mpaka dakika hii, viewers wanaongezeka YouTube.
Yeah.
Inafanya vizuri, that's why we are here bro.
Yeah.
Waendelee kusupport good music sababu hatuwezi kwenda nje ya nchi kama muziki wa ndani hujaufanyia kazi vizuri.
That's right.
So tusaidiane, tupeane support, mashabiki waendelee kusupport muziki wa nyumbani. Mimi ni dada yao, tunabidi tuvumiliane penye hali ambapo panashindikana, inabidi hamna jinsi, kwa sababu huwezi kumchukua Beyonce ukamweka Tanzania, huwezi. Kwa hiyo lazima tupambane na hali zetu. So mimi ndo dada yenu, ninapovolunga tutanyoshana mbele kwa mbele, na ngoma ndo hiyo hapo.
Waendelee kurequest kwenye vipindi vyote. Najua brother zangu hawezi kuniangusha.
Yeah.
This song can make it the number one song.
The number one song in the continent, in the country, in East Africa.
Yeah. I think so because inaendelea kurotate.
Oh yeah.
So nashukuru sana kwa support yako by the way.
You're welcome.
Kwa timu nzima ya media hii jamani, hebu mnanivuruga huyu dada kaniangalia jicho kali.
Ana mambo mengi eh?
LilOmmy kakaangu, niseme tu nakushukuru sana kwa support ambayo umenipa.
Yeah. You're welcome. You are welcome. Karibu sana.
Times FM ni radio yetu siku nyingi mpaka leo tupo.
Most definitely.
Yeah, of course.
Hapa ni nyumbani hapa.
Yeah, ni nyumbani.
Feels good to be home.
Yeah, of course. So nimeleta ngoma hiyo hapo ili kusupport. Nataka nisikie katika vipindi vyote ikiwa bang, you see?
Limeshaisha hilo.
Yeah. Mimi sina tatizo.
Kolabo zako tatu kwa mwaka huu, labda ambazo umeshazifikiria ni zipi na zipi na
Mimi na ngoma ambayo ameniandikia Chidi Benz mwezi wa kwanza. Nitaitoa hivi karibuni.
Oh yeah.
Ameniandikia ngoma moja hatari, yani ukisikiza ile nyimbo, yani unamuona kabisa. Yani sijui nikutajia msanii gani wa Marekani kwa sababu Cardi B pia bado haoni ndani. Yani dada ndio hivyo. Yani bonge ya ngoma, yani michana.
Level. Hatari. Mkono wa Chidi.
Mwenyewe siamini, Chidi kaandika afu kapiga, afu kapiga chorus.
Ilala. Eh bana.
We.
Chidi's back yo.
Ish. Yani bonge ngoma kama tu Shishi, mimi na zawadi yako kwa sababu nakupenda we dada, unapambana sana, mimi nakupa zawadi ya ngoma. Kwa hiyo da.
Hata Cardi B ingie humo. Nani sasa atakuwa?
Na Cardi B sijajua, ngoja nitakwambia nani anaweza pale.
Oh yeah. Tukiachana na hiyo nyumbani hapa.
Si nyumbani ndo Chidi.
Aya, ni sasa Chidi umesema, lakini kuna msanii wa Marekani unaona ataingia.
Kwa hapa nyumbani kwa kweli hamna mchanaji. Hamna tena.
Kabisa.
Hamna. Bado ilikuwepo nani kuna chana. Ama Sister P mimi ndio zaidi. Bado pia. So tukisikiliza ile ngoma ndio tutaweza kusema sasa. Unaelewa?
Kizazi. Oh yeah? I like that. Wish you all the best, Shishi.
Thank you so much brother LilOmmy. Mungu akubariki sana.
Karibu sana. Yeah.
Wa enjoy muziki mzuri.
The playlist.